Leo tuko katika mlango wa 59 wa kitabu cha Isaya. Ndio karibu tunakimaliza sasa. Ni furaha kubwa sana kumaliza kitabu kikubwa kama hiki. Na ni ujuzi mkubwa sana, maarifa ya Mungu. Leo siku ya Alhamisi tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka wa 2019. Tuna mistari jumla iko 21. Jumla 21. Mlango wa 59 wa Isaya ni ile milango ambayo makanisa hayapendi hata kusikia habari zake. Ni kwa sababu ukienda mbele tutakuja wiki ijayo mlango wa 60 anaposema ondoka uangaze, huo wanaujua kweli kweli. Na ni mstari mmoja mbele anaenda tena anaendelea kukemea mambo mabaya. Lakini tumeona mistari yote tumetoka kusoma hapa, mistari yote iko 21 kama nimeangalia vizuri, yote Mungu kwa kweli anaongea kemeo kwenye kinywa chake. Je, Mungu akiongea kemeo ni haki ya Mkristo kufumba kwa vile ni kemeo? Hapana. Mungu akiongea kemeo ni haki ya Mkristo kusikiliza sana. Ni mara mia nisikilize kemeo ya Mungu kuliko sifa za Mungu. Mungu akiwa ananikemea ni lazima nifungue masikio yangu kuliko anapokuwa ananisifia kwamba uko vizuri. Na hakuna, Mungu anasema hakuna mwema hata mmoja ila Mungu tu. Mungu anasema hakuna mwema hata mmoja. Sasa Mungu akiangalia anasema wote wamepotoka, wamechafuka, wameoza. Sasa tunatafuta sifa katika hali hiyo. Tutaona mstari wa mwisho, mistari ya mwishoni anasema anaangalia nakuta anasema hakuna muombezi, inabidi yeye ndo aje afanye. Aliona akatafuta mwenye haki hayupo, ikabidi ajigawanye katika nafsi zake, atafute mmoja aje akatuvike haki yake. Ndio wokovu aliotupa baada ya kuona kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja. Sasa watu wanataka ukifika pale kitu cha kwanza uanze kuwasifia. Nyie ni watu wazuri sana. Unajua kuimba. Mungu anasema hapana, nikiangalia sioni mwenye haki hata mmoja. Kazi yangu ni kuja kuwapa kemeo. Na ngoja tuseme kitu kimoja. Tutarudi kwenye ni utangulizi tu. Tutarudi ni kama nina mambo mawili katika utangulizi. Na nashindwa sasa juu nianze na lipi. Maana nikisema moja nitasahau jingine. Ngoja niseme moja jingine hata nikilisahau basi bwana. Ni Mungu anasema tunapoenda kwa Mungu tunaenda kama wanafunzi wake. Yesu anasema yeyote asiyefanya, anasema nendeni mkafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Mwanafunzi, kazi ya mwanafunzi ni kumsikiliza mkufunzi wake. Anasema nini? Na mara nyingi kazi ya mkufunzi ni kumtoa ujinga mwanafunzi. Kwa sababu mtu anapokuwa mwanafunzi anakuwa anaenda anasema ameenda kufuta ujinga. Ndio kuwa mwanafunzi. Sasa tujiulize. Mkufunzi wetu ni Yesu Kristo. Ndiye anasema wafanye kuwa wanafunzi wangu. Anasema katika Marko 16, Mathayo 28, kila sehemu. Sasa ni mkufunzi yupi anayeenda kuambia wanafunzi jinsi wanavyofahamu kila kitu? Mkufunzi wa kweli ni yule anayewaambia kwamba hiki hamkijui kinafanywa hivi. Hiki hukijui unafanya hivi. Vinginevyo utatoka hujui chochote kama ukienda unachokijua ndio unachoambiwa. Mungu anatutaka tuwe wema. Kwa sababu amesema hakuna mwema hata mmoja. Sasa anatupa mistari yote ya sura 20 ya 59 ya kutufanya wema ili kusudi tuache uovu wetu, ili kusudi tushindane na dhambi zetu, tuwe wenye haki mbele yake. Alafu watu wanasema hapo ndipo hatutaki kusikiliza. Sasa lazima liwe giza la dunia. Na anasema tutaona kwamba watu wanasema ni kama na watu ambao wanatembea na kupapasa papasa kwenye giza. Ndicho anachokisema. Na la pili nashukuru Mungu sijalisahau sasa. La pili ni hili kwamba hapa Mungu anasema maneno haya, labda niseme mwisho kabisa, mwishoni pale twende ule mstari wa mwisho. Ndio turudi mwanzo. Anasema hivi. Mstari wa mwisho anasema hivi. Mstari wa mwisho anasema mstari 21 anasema tena katika habari zangu, tuko 50 Isaya 59:21. Anasema tena katika habari zangu hili ndilo agano langu nao, asema Bwana. Ametoka kulisema hapo juu, ni agano la utakatifu, ni agano la haki, ni agano la wokovu. Anasema ndio agano langu tena katika habari zangu hili ndio agano langu nao, asema Bwana, roho yangu iliyo juu yako na maneno yangu niliyoyatia kinywani mwako. Ndio haya maneno tumetoka kusema, hataki kuwasikia watu.
Hayataondoka kinywani mwako wala kinywani mwa wana wako wala kinywani mwa wajukuu wako, asema Bwana, tangu leo hata milele. Haya maneno alipoyasema wakati wa kina Isaya miaka hiyo, anasema yaende kwa watoto, yakitoka yaende kwa wajukuu, yaende kwa vijukuu na mpaka milele atakapokuja Yesu Kristo. Anasema haya maneno hakuna yaliyopungua. Sasa tuseme ukweli. Wakati Isaya anaandika maneno haya, anatuma na Roho Mtakatifu wa Mungu. Anaandika maneno haya. Wavaa uchi wa wakati ule na wa sasa, wapi wanavaa sana uchi? Definitely. Kwa sababu kwanza wavaa uchi wa miaka 30 iliyopita ni robo, ni chini ya 10% ya wavaa uchi 100% wa sasa hivi. Kwa hiyo hili neno kimsingi linatufaa zaidi kuliko wakati ule. Kemeo hili linatufaa, sio wakati wa kufunika kemeo za Mungu, ni wakati wa kufunika. Anasema Biblia inasema katika Samueli wa kwanza 3 pale anasema Mungu anaposema sema nena Bwana mtumishi wako anasikia. Lazima tufungue masikio yetu. Tumesema mtu akitaka kuwa mtumishi wa Mungu asiende kuimbia nyimbo nyingi sana. Anasema sitaki kusikia nyimbo zenu za upuuzi. Asiende kumtolea masadaka mengi sana. Mungu anataka sadaka, anajua namna ya kuzipata kwangu na wewe. Asiende kusalimia na kuonyesha wema wa Bwana wa maneno wajua hapana. Kazi ya kusema, kazi ya kwanza kabisa ya mtu anayemfuata Yesu Kristo ni mtu anayesikia sauti yake. Anakuja siku ya Alhamisi kama leo, anatulia, anasikiliza maneno, na mimi wiki nzima nilikuwa nasikiliza kusudi niasikizishe kwangu leo na wewe tena nikusikizishe wiki nzima. Kusikiliza kusoma Isaya 59. Wiki nzima. Ukipakua ukirudi huku na huku ukionyeshwa na Roho Mtakatifu sema inapatikana pia katika Mithali 6. Maneno haya yanapatikana pia katika Mika, yanapatikana katika Isaya sehemu nyingine. Basi kazi ya kwanza kabisa ya Mkristo mzuri kabisa ni mtu ambaye yuko tayari kusikiliza neno la Mungu lote. Huyo amewazidi wote. Huyo ni mkuu kuliko wote. Wa pili, kazi ya pili ni yule anayeyasikia sasa na kuyatenda na kuyaishi. Kwa sababu huwezi, watu wanataka kujifanya watakatifu bila kuyasikiza maneno ya Mungu ya ule utakatifu. Utakuwaje mtakatifu mbele ya Mungu wakati hujasikiliza anachokuambia? Sasa ndio nikauliza pale, kama sisi ni wanafunzi wa Yesu na yeye ni mkufunzi wetu. Mkufunzi mzuri ni yule anayekwambia usichokijua au anayekwambia unachokijua.
Usichokijua.
Tusichokijua ni utakatifu. Tusichokijua ni haki. Amesema habari za haki. Hicho nimegundua kwenye Biblia vitu vikubwa ambavyo Mungu anavisema sehemu zote, na Yesu akavirudia Mathayo 12, Mathayo 15, na hata leo utaisoma na sehemu nyingi nyingi nyingi. Anasema nataka haki na hukumu. Maisha ya haki na hukumu. Watu wanasema usihukumu, usihukumu usije ukahukumiwa. Ni kutokuelewa maandiko. Anasema mnapotea kwa kutokujua maandiko. Kwa sababu kazi ya mwisho ya Mungu kabisa ni kuhukumu. Anasema na ninyi sasa imewapasa. Anasema toeni hukumu ya haki. Ndio Mungu anachosema, anasema nchi imeondoka haina hukumu. Mwenye kuvaa uchi wanamwacha. Mwenye kutukana wanamwacha. Anasema lazima ikifika sehemu fulani hata mtenge mbaki watakatifu. Mara mia tuwe wasafi 10 ndani ya neno la Mungu katika kanisa kuliko kanisa lililojaa wazinzi, waasherati, wachafu, wajivuni, wapuuzi wote, waimbaji, wana kila kitu kimejaa tu ni vurugu, kelele tu. Anasema mnaniimbia nyimbo za kelele. Sasa anaanza ilikuwa ni utangulizi mrefu lakini bado ni tutarejelea maneno haya. Anaanza anasema tazama, mstari wa kwanza anasema tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Mstari wa pili anasema lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu. Ni kufarakana, ni kuachanisha, ni kama kutengana. Na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Hiyo ndo tabia ya Mungu. Anasema madhambi yenu. Tunapoishi, somo la leo kichwa chake unaweza kusema kwa ujumla maisha ya dhambi, maisha ya kuizoelea dhambi hututenga mbali sana na Mungu. Leo hii Kabla sijaenda kwenye hili neno, labda ngoja niseme kama nisije nikasahau. Ukishaanza kusema neno usiponimaliza unaisahau. Si kwa nini? Leo hii watu hawabarikiwi na Mungu. Biashara za watu zinabarikiwa na nini zinaitwa? Zile ambazo wanapewa na waganga wa kienyeji au na sehemu yote ile na mapete na manini. Ni ndumba. Kuna kaneno kingine. Ana hirizi, yes. Watu wanafanya biashara kwa hirizi na ni Wakristo. Makanisani wameenda. Sababu yake ni hii. Anasema Mungu hataki kuwapa uso wake kwa sababu ya dhambi zenu, hamtaki kuisikia sauti yake. Anasema kwa sababu niliita, anasema katika Mithali 1:24 na 25 pale anasema kwa sababu niliita, na anairudia katika Zakaria 7. Niliita asiitikie mtu, anasema ni sitaki kwenda pale kwa sababu maandiko ya leo ni mengi. Anasema na mimi basi, na anasema katika Isaya 1:18 na 19. Isaya 1:18 19, Zakaria 7 pale katikati na Mithali 1 na sehemu nyingi nyingine. Anasema kwa sababu nimeita hakuna mtu aliyeitika, na mimi mtanitafuta na mimi sitasikia. Anasema utakapofika wakati wa msiba wenu, msiba ni nini? Unafanya biashara, umeenda benki, umekopa si vitu gani, unatakiwa urejeshe mkopo, upate faida, upate chakula, upate kusaidia familia yako, alafu biashara inadoda. Huo ni msiba huo. Ndipo mabenki yanakuja anaiba ya nani, anauza mali za nyumba za watu kama ulikuwa umeweka kama nani, kama rehani nyumba. Hizo wana nani? Na watu wanafanya hizo biashara. Ni biashara mbaya by the way. Ni biashara kinyume cha mapenzi ya Mungu. Mkristo hutakiwi kufanya biashara ya namna hiyo ya kutegesha shida za watu na kukopa alafu ukanani. Ndio biashara anayofanya mtu mmoja anaitwa Rwakatare kwenye magari ya namna hiyo. Tuliwahi kununua gari ya namna hiyo, tumnunulia mtu fulani gari, mtumishi. Gari ya namna hiyo. Mtu ameenda anataka milioni 2, anaweka gari yake la milioni 12, 20, tena ilikuwa inazidi. Alafu kuna mazingira yanatengenezwa unashindwa kukomboa, gari inaondoka, linauzwa kwa milioni 5. Alafu baadaye analipiga bibi. Okay, umefikaje huko ni neno la Mungu, lakini turudi pale pa msingi. Ni misiba hiyo, lakini Mungu anasema ninakuona wewe ni Mkristo unatoka kwa jina langu, unafanya nini, unaenda kanisani, lakini kwa sababu ni hutaki kusikia neno langu, hutaki kusikia sheria. Anasema mkono wangu una hivi. Mungu na shetani anabariki wa Kristo kwa 90% na anawabariki ili kusudi awapeleke katika utawala wake wa giza wa hukumu ya milele. Mungu na shetani, nani mwenye baraka mkononi? Nani mwenye baraka mkononi? Mungu. Lakini nani anayebariki watu? Shetani. Tusidanganyane. Unaweza kusema mbona unasema maneno makali? Ah, maneno sijasema makali kwa kweli. Na ningekuwa nena maneno makali ningeyakaza zaidi. Nimelainisha kidogo na kujaribu kucheka cheka. Kusudi asiwe makali na uso tena nao ukafanana na. Lakini maneno ni makali zaidi ya Mungu. Na nyakati zinakuja, anasema wakati anasema sasa hivi hatuna, tuko wadogo, bado viroho vyetu dhaifu dhaifu vinapeperushwa peperushwa. Anasema inatakiwa ifike sehemu fulani tule chakula kigumu. Sasa hizi sisi watoto tunakunywa maziwa. Paulo anasema mimi sikuwa tayari kuwapa chakula kigumu. Mtoto hawezi kumpa ugali wa kurumangia na kachumbari hata siku moja. Unampa maziwa maziwa. Wakati mwingine tuna maneno tunayalainisha, lakini Mungu ananena maneno makali sana zaidi ya haya. Na ni Mungu. Lakini leo Wakristo wanabarikiwa na shetani wakati mwenye baraka zake ni Mungu. Sema mali na dhahabu ni mali zangu. Leo hii wale wasiobarikiwa na shetani basi wanabaki wako ni wanapepesuka na upepo. Tulishasema na asitoke mtu kabisa kabisa, evidence zipo, data zipo na macho yanaweza yakaona. Sio lazima vitu viandikwa tu peke yake. Lakini tunasema Wakristo wale wanaojiita hasa walokole ndio hohehahe kuliko kundi lolote lile. Ndio hohehahe. Ndio kwa sababu anaenda anajifanya anamsikiliza Mungu vipande vipande, hataki kusikia hapa afungui. Na kwa shetani nako shetani anamkataa na Mungu naye anakuwa amemkataa, anabaki anajitegemea. Sasa anasema alaaniwe azitegemee akili zake mwenyewe. Anasema yeye autumainie moyo wake ni mpumbavu. Watu wanaishi kwa maisha ya upumbavu. Imeandikwa katika kitabu cha Mithali. Mithali 21 nadhani Mithali 21:28. Mithali 21:28. Wakati mwingine huwa ni raha kusoma maandiko ukayathibitisha kama yalivyo moja kwa moja. Mithali 21 Mithali 21:28 kuna mstari mwingine unafanana na huo ambao nao ni sio ule, lakini nafikiri unafanana au 20 ni hauna tofauti. No, anasema hivi. Anasema 27, anasema Mithali 21:27 anasema sadaka wasio haki ni chukizo. Watu wanakimbizana masadaka yao. Wanataka kwenda kumhonga Mungu. Mungu anasema ninachokitafuta ni haki na utakatifu. Ni hukumu. Sasa twende tukaangalie vitu ambavyo Mungu anavitaka katika sura ya leo. Ni vingi. Anataja vitu vingi kwa kweli ni vigumu sana kuvichunguza. Na maneno haya anayosema kwenye mstari wa kwanza ni mstari unaofungua mistari mingine yote. Unasema kitu kimoja. Anasema hivi, Mungu kwa ufupi, Mungu ana baraka za kutosha. Tumtegemee Mungu. Mungu anazo baraka zote. Anasema mkono wangu sio mfupi. Mkono wa Mungu ni mrefu kuliko mkono wa mwanadamu, kuliko mkono wa nabii anaenda kukuombea. Ukimwangalia na huyo amevaa macheni munani ya pete za Nigeria. Kwa hiyo na maneno haya anayasema katika sura hii tulisoma kwenye Isaya 50 wiki kadhaa zilizopita, mwezi uliopita tulisoma Isaya 50 mlango wa tusome mstari wa mlango wa pili anasema hivi. Mlango wa 50 Isaya mstari wa pili anasema hivi. Anasema basi nilipokuja mbona hapakuwa na mtu? Nilipoita mbona hapakuwa na mtu aliye nijibu? Je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kukomboa? Au je, mimi sina nguvu za kuponya? Mungu anauliza. Kwa nini Wakristo wanatafuta ufanisi wa biashara zao kwa waganga wa kienyeji? Kwa sasa hivi uganga wa kienyeji umetoka kuwa ule unaojulikana, wanaitwa mafundi, kutoka kwa mafundi wale, umehamia kwenye makanisa ya uongo kwa manabii. Nabii ametokea Nigeria. Mungu anasema sheria yake ni hii, ameisema. Mungu hawezi akawa na kauli mbili mbili. Hawezi akasema mfumo wake wa kubariki ni pale ambapo watu wanaisikia, wanatenda haki, wanamtii Mungu. Kwanza wameokoka by the way, walishamwamini mwanae aliyemtoa kwa ajili ya wote duniani, lakini sasa wanatembea katika kuisikia sauti ya Mungu. Hawezi akasema hiyo, haiwezi kuwa ni hiyo ndio anayosema. Hawezi akatengeneza nyingine mbadala wake, atakuwa Mungu kigeugeu. Ana njia moja tu. Anasema mlango wa baraka wa mwanadamu ni utii, anasema Mungu, baraka za Mungu zinapitia katika mlango mmoja tu. Dirisha moja ni utii. Basi. Basi kulitii neno lake na sheria yake basi. Nje ya hapa hakuna cha mnabii sijui wapi, mchungaji kitu gani, sijui vitu gani, sijui nimemwimbia Mungu ni hapana. Vyote hivyo ni uongo. Baraka za Mungu mlango wake ni moja tu, ni utii. Basi, ni dirisha moja, ni tundu moja. Nje ya hapa hana. Hana upendeleo. Hana kabila, hana dini, hana mwanamke, hana mwanaume, hana chochote. Ni utii tu. Na huwezi kumtii Mungu bila kuisikia sauti ya Mungu. Huwezi ukamtii Mungu bila kusikia vitabu alivyovitoa kwa gharama kubwa sana. Kina Isaya, kina Yohana Mbatizaji, kina Zakaria waliuawa. Kadhalika. Anasema tukao tumetoka kuona kwenye Isaya 50 anasema na sehemu nyingi nyingine, hii tu ni sura moja tu. Lakini tukiendelea mbele anaenda kufafanua zaidi sasa. Anaposema tazama dhambi zenu zimeufanya, mstari ule wa pili tumerudi kwenye Isaya 59 pale. Anasema tazama dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone. Hamjaleta sadaka za kumtosheleza Mungu, kwa hiyo ameuficha uso wake. Uongo. Anasema ni dhambi. Na dhambi chanzo, kazi kubwa sana ya dhambi ni hii akili. Mawazo ya upumbavu anasema dhambi nyingi zinaanzia katika fikra. Dhambi sio toka katika fikra, ni kama accident, ni kama mtu amepata bahati mbaya. Lakini dhambi nyingi zinatengenezwa. Na tukiendelea mstari wa 3 anasema hivi, Anasema kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi. Anafafanua. Usio kusema kwamba anasema dhambi oh ni kutokutoa sadaka, pana. Anaona wewe nifafanua. Watu wasije wakasema dhambi ndio zimetenga na Mungu, wakaingiza misadaka sadaka yao, wakaingiza kelele kelele na uongo sijui watu yafanya hapana. Ngoja niwafafanulie ninachomaanisha. Anakisema mstari wa 3 anasema hivi. Anasema hivi. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu. Sadaka inahusiana na damu hapa. Watu wanatoa mimba. Tushasema siku ya 18 damu mwilini, actually ni chini ya 18, siku ya 16. Lakini siku ya 18 damu inaanza kutembea mwilini mwa mtoto. Tumboni mwa mama yake. Siku ya 25 moyo unadunda. Damu inakuwa ndio inaanza kumlisha. Inakuwa inakuja inaingia kwenye placenta ya mama yake, inapata chakula, inapata hewa. Wakati hata placenta haijakamilika, alafu inarudi na ulisha mwili mzima. Kwa unasema sasa mbona umeingia kufundisha maumbile ya mwili? Ninasema kwa sababu anaposema damu, anamaanisha na ile ya tumboni, kwa sababu ni damu. Lakini haki za kutoa mimba. Tanzania ni nchi mbaya, nchi zisizokuwa na haki za kina mama na wanawake kwa sababu hawaruhusu kutoa mimba. Ni upuzi. Kabisa. Ni uovu. Ni uovu. Nilishatoa mfano wa nchi moja inaitwa Iceland. Miongoni mwa zile nchi 5 duniani zinazojulikana eti zina furaha sana, zina maisha ya watu waliofurahi, yani ni nchi 5 hata Marekani hawafiki hiyo nchi 5. Moja wapo ni Iceland. Iceland ina na siku maalum, siku ya Jumatano ni siku ya utoaji wa mimba ya kitaifa. Huko sikutaka kwenda sana. Anasema mikono yenu imejaa damu. Hivi unaweza kuniambia kwamba mimba zilizotungwa na kutolewa haziingii kwenye hili kundi la mikono iliyojaa damu? Zinakosaje kuingia? Tena Mungu zinamuudhi ukimwaga damu ya mtu mnayepigana, ile damu Mungu anasema hakuhesabii. Hata siku moja mtu anakuja usiku, anakuja labda kuvamia ukachukua mkuki ukammaliza au una bunduki ukampasua kichwa. Ile damu anasema haihesabii juu yako. Damu ya mtu asiyejiweza. Damu ya mjane, damu na sio mjane wa siku hizi. Mjane wa siku hizi anaenda anamuoa mume wake, anakuwa mjane alafu anataka haki za mjane. Haipo. Haipo. Ndio wajane waliojaa mjini hapa. Na maana ya mjane imeondoka. Lakini damu ya mtu mdhaifu. Mtu mdhaifu wa kwanza ni mtoto aliyeko tumboni. Nishamwambia kwamba nitakuja kuonyesha video ya mtoto wakati wa kutoa mimba. Mtoto anavyoanza kukimbia, anajaribu kutafuta, yani anaenda mpaka anaweza kakimbia kwenye moyo wa mama yake. Juu kabisa na anakimbia. Lakini baadaye chuma kinamfikia, kinamnyofoa. Anaondoka. Tutakutana naye, hiyo roho inakomesha umbo. Kuja kukutana naye mbinguni. Yeremia anasema, Mungu kwa nini uliniacha? Yeremia mlango wa 20 pale. Mungu kwa nini uliniacha nikazaliwa afu nione uangalie? Nione uovu huu wa dunia hii. Sema kwa nini ukuniulia kule tumboni? Alikuwa na maana gani? Anasema kwamba mtu anayeuliwa tumboni unaweza kufikiri umemuumiza, sio ndo anachokiomba nabii wa Mungu, ukafikiri umemuumiza, kumbe uko unamuandalia njia ya kwenda kukutana na Yesu Kristo bila kuona uangamivu. Lakini wewe sasa mnatengana, unakuja kukutana naye, mnapita njia tofauti. Wewe unaingia motoni, wanaingia kwa Mungu. Unafikiri umemaliza, kumbe umejimaliza. Maneno haya ni makali sana? Hapana. Madhaifu. Au ni ya kawaida, kwa sababu yanatoka humu. Damu ameandika yeye. Anasema mikono yenu imejaa damu na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu, midomo yenu inanena uongo. Leo hii tuanze kwa mfano achana na maneno tunayosema sisi. Zile tamthilia watu wanazozisikiliza, zinazotungwa watu ukakuta hawezi kasoma Biblia, hawezi kafanya nini, hawezi kamlea mtoto, hawezi kumfanya nini, yeye yuko kwenye matamthilia. Maneno yaliyomo mle yote ni maneno yanayompendeza Mungu kwenye zile tamthilia. Yanafundisha uzinzi, uasherati, uongo, hila, griba, wizi na ushetani wakati mwingine. Siku hizi movie nyingi zinahubiri kabisa kitu kinaitwa wizardry.
Uwanga, kuwa wanga mtu unaona mtoto si kwa kawaida anakuja anafika pale, sijui wazazi wake walikufa, mtoto anapotea na nini. Yale yote inafundisha dunia, anasema tunaibadilisha, tunaifanya dunia watu wanga, wizardry, witchcraft inaitwa kwa Kiingereza vile vile. Anaendelea. Anasema uongo, ndimi zenu, tuko mstari wa 3 pale. Yaani kuja kumaliza hii sura ni nzito. Anasema ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Mstari wa 4 anasema hapana adaiye kwa haki wala hapana atetaye kwa kweli. Maneno mengi. Leo hii ukipanga mipango na mtu, aidha wote mwe katika kaujanja fulani kwa pamoja, lakini hamwezi mkakutana na mtu mkauziana, mkanunuliana, mkafanya dili, asitafute mbinu au wewe mwenyewe usitafute mbinu za kumdanganya danganya ili kusudi apate fiki. Uongo. Anasema hakuna anayefanya kwa haki. Atetaye kwa kweli hutumainia ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu. Anasema dhambi ni kama hatua ya mbegu au mtoto tumboni. Anasema inapokea mimba, inazaa, inakuja wazo baya, inakuja mipango mibaya, baadaye inazaa dhambi inakamilika. Anasema tamaa ikichukua mimba inazaa dhambi. Na dhambi ikichukua mimba inazaa mauti. Na mauti mengi. Kuna watu dhambi nyingi zinaua. 99% ya watu waliokufa mwilini kwa ugonjwa wa ukimwi wamekufa kwa dhambi. Tusiwahukumu kweli. Tusiwahukumu ndio. Ila basi tusiwapongeze basi. Kama hatuna uwezo wa kuwahukumu basi tusiwapongeze. Anaendelea anasema mstari wa 5 anasema huwa anaanza kutumia lugha sasa ya picha, anatoka kutumia dhambi moja kwa moja, dhambi hii ya damu na nini ya mauaji, anaenda kwenye lugha ya picha, anatumia wanyama waovu kama majoka joka pale. Anasema hivi mstari wa 5 anasema huangua, kwa sababu Yesu pia alikuwa na tabia kunena kwa mifano na kwa mafumbo. Mstari wa 5 Mungu anatumia maneno kama ya kwenye Injili. Anasema huangua mayai ya fira na kusuka wavu kwa buibui, wa buibui. Buibui ule wavu wake ni kunasa wadudu. Buibui anawakamata wadudu, mbu, buibui wakubwa anakamata nzi, anaweza kukamata hata mnyama mkubwa. Anasema maisha ya binadamu, nakuta mipango ya mtu ametegeshea namna ya kuwafeki watu na kuwaibia. Biashara zake, mipango yake yote. Nadhani kwamba naongea nadharia hapa. Hapana. Unakuta mtu amewekeza biashara, hata kama biashara 50. Kama ametengeneza matofali, humo katikati amechanganya matofali ya vumbi. Hajaweka simenti. Mtu anaenda anajenga kijumba chake cha mkopo, baada ya miaka 5 kimedondoka. Anaenda kama ana kiwanda si cha saruji kwa mfano, anakwambia ni kilo 50, kumbe ni kilo 40. Hata mtoto mdogo ambaye hajabarea anaweza akabeba mifuko miwili. Anasema ndio mipango ya buibui ya nani umetegesha ikusudi watu wadondoke humo. Ndicho anachosema. Anaweza kusuka wavu wa buibui mstari wa 5 anaendelea, yeye alaye mayai yao hufa na hilo livunjwalo hutoka nyoka. Anaonyesha, anatumia picha ya mayai. Kwa hiyo ukifuga kuku, ukifuga unataka upate na mayai alafu baadaye atotoe wachache, wengine anaweza kutotoa kuku ukawafuga na mayai, kuku wa mayai na nyama. Lakini anasema hii mipango ya wanadamu hawa sasa maisha ya leo, anaongea na watu wakati wa Isaya, lakini wakati wetu ni zaidi. Sasa hivi ni wachafu. Injili ya namna tunahitaji sasa hivi kuliko wakati wa Isaya. Wavaa uchi, wavaa viduku. Leo hii wewe nikwambieni ukweli kabla sijaenda hata huko. Wale watu unakuta sasa hivi kuna mtindo wa nywele zinaenda zinasokotwa unafikiri kichaa. Nyingine zinakwenda zinapigwa rangi, nywele zinakuwa za kijani, nyingine unaweza kufikiri ni mimea kichwani mwa mtu. Mungu ametupa rangi ya nywele moja. Tunapoanza kujibadilisha Mungu, manake kujibadilisha tofauti na Mungu alivyotuumba. Of course hatuna maana kwamba tuwe wachafu, Mungu hajatuumba tuwe wachafu. Lakini unajiumbia nywele zako, unajiumbia ngozi yako, unajifanya nini? Ile ni hatua ya mwisho ya ukengeufu. Manake ulisha muona Mungu hatoshi.
Wewe sasa ndo Mchina ndo anayejua. Atakuongeza kama alikuumba ukiwa mwembamba, unaenda unajiongeza ufumuke, Mungu hatoshi. Ile usifikiri kwamba ni dhambi ya kosa siye kule kubadilika. Kosa ni nafasi uliyompa Mungu katika uumbaji wake. Kwa sababu hakuna kitu ulichojipa mimi na wewe. Kimo sijajipa. Ningekuwa kujipa kimo, yamkini ningejiinua kidogo ningekuwa kama hapo. Lakini ameniumba hivi. Anasema kwa neema yake Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Paulo anasema ni neema ya Mungu. Hivyo ulivyo. Je, kama ungekuwa huna miguu kabisa, kuna watu wengine unakuta hapa mkono umeishia hapa ni kigutu. Kitaalamu inaitwa phocomelia. Mikono hana, miguu hana, ni kigutu. Basi nenda si mchina anajua kutengeneza, nenda akakutengenezea mikono yote na miguu yote. Mungu ameamua hivyo, mapenzi ya Mungu. Kuna watu wengine Mungu unakuta hajawapa rangi labda ya asili kama Afrika kama Yesu akakuta labda ana rangi ya nani? Ya albino. Ni mapenzi ya Mungu. Na Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Unaweza ukafikiri kwamba huyu kampendelea, lakini ukitafuta mizani ya maisha ya wale watu, huyu unayemkuta amempa sura nzuri na kimo kizuri na elimu nzuri na ujuzi mwingi na nini, ukitafuta baraka zake au majumuisho ya maisha yake kwa kwenye mizani utakuta kuna analingana na huyu ambaye Mungu amemuumba akiwa mdhaifu. Hakumpa elimu, hakumpa labda ngozi, hakufanya. Unakuta wanalingana. Mungu hana upendeleo, Biblia inasema sehemu nyingi, na wala haheshimu mtu mmoja kuliko mwingine. Mungu anaweza kaheshimu baadhi ya watu. Wanasema tukimpenda Yesu Mungu atatuheshimu. Lakini sio kwa kuzaliwa. Aya, kwa mfano mtu amezaliwa ni mtoto alikuwa wa marais wengi wa Kiafrika, mtoto wa rais. Baadaye katikati ya maisha labda mtoto wa Gaddafi. Kuna kipindi watu walikuwa wanafikiri watoto wa Gaddafi wamefanya nini? Wamebarikiwa, wengine wa Libya wote hawajabarikiwa. Imefika sehemu fulani baba yao ameuawa, kutoka kwenye mashimo ametobolewa kama panya, na watoto wake nao wameanza kuwa mmoja mmoja wanakata panga pande pande. Sasa hizo ndo baraka hizo. Kwa vile haya watoto wa Mobutu, watoto wa Mugabe, watoto wa rais wa Afrika Kusini aliyetoka kipara yule, watoto wa Hosni Mubarak, watoto wa nani? Hana. Hapana kabisa. Mungu hana upendeleo. Hivyo hivyo alivyokuumba. Hivyo hivyo alivyokuumba. Nenda katika mapenzi yake basi. Kitakachobadilika ni kitu kilichoko kwenye neno la Mungu, lakini kwenye habari za maumbile Mungu alivyokuumba ndivyo alivyokuumba. Na hivyo niumba mimi vile vile. Tunaendelea. Anasema hivi, mstari wa 6 anasema nyavu zao. Anyway, sasa nafikiri inabidi tuanze kwenda, okay, bado kuna muda. Mstari wa 6 anasema nyavu zao hazitakuwa mavazi wala hawatafunika kwa kazi zao. Kazi zao ni kazi za uovu na vitendo vya udhalimu vimo mikononi mwao. Anasema kazi zao na nyavu zao. Anasema hawa watu wanasuka kama buibui ili kusudi wanase wafanye nini. Anasema hizo kazi walizoziweka, mipango yao ya biashara haitawafaidisha. Ataenda atanunua ardhi kubwa kwa pesa ya wizi, labda kwa pesa ya rushwa, alafu atakufa ataiacha. Watu wataigawana. Anasema kazi zao hazitawafunika. Kama alikuwa anasuka wavu kana kwamba ndo wa kumsaidia labda ni kama anashona nguo, haiwezi kumfunika na kazi zao. Actually pia anatumia lugha ya wokovu. Kazi yako nzuri na kazi yangu nzuri, matendo yetu mazuri hayana uwezo wa kutufikisha mbinguni milele. Hakuna kazi nzuri tuna. Kazi aliyoifanya Yesu Kristo akaimaliza juu ya msalaba. Tukiipokea katika moyo kwa imani tu na kukiri kwa kinywa na kuamini moyoni, kazi hiyo ndio inatufikisha, inatufunika vazi la haki. Tunaendelea. Mlango wa 59 Isaya, ninajaribu kupunguza sasa kwenda kwenye milango ya nje, mistari ya nje kwa sababu hii yenyewe imeshiba. Mstari wa 7 hicho anasema miguu yao, anaendelea kueleza kwa undani. Miguu yao hukimbilia mabaya, nao hufanya haraka kumwaga damu isiyo na hatia. Hivi niambie, damu inayomwagwa isiyo na hatia, tuanzie hapa Tanzania. Ni damu ipi inayomwagwa isiyo na hatia?
Toa mimi. Toa jioni.
Si mimba. 98%. Mbili zilizobaki Labda ni majambazi, anaweza kaja usiku akaua watu. Na kesi za majambazi ni moja moja moja. Usalama wetu bado ni mzuri. Tufike sehemu fulani tuipongeze hata serikali. Usalama huupati kwenye nchi nyingi za jirani. Unasema oh, sasa inaonekana huyu ni kibaraka wa serikali, anaweza kuwa mhubiri mmoja ipasue serikali. Nitaanza nipasue imani za uongo. Of course, ikifika sehemu fulani serikali ikatunyima haki ya kuhubiri neno la Mungu, tutapasuana nayo. Lakini kama leo hii watu wanaweza kalala usiku wanapiga kelele uhuru kabisa kuabudu, wanaoabudu miungu, wanaoabudu wapi? Wamepewa uhuru. Kwa nini tusisifie serikali kwa nafasi hiyo? Huipati China, huipati Urusi, huipati nchi yote ya Ulaya. Mimi nakumbuka wakati tuko Uholanzi kwenda tu kuimba, tulikuwa kwenye makanisa haya. Ajabu ajabu. Kule kuimba tu utakuwa mpate kibali cha padri na yeye aende kuomba kibali cha nani? Cha kiongozi wa prefecture, si mtaa fulani. Kuimba. Lakini hapa watu wanaweza kaimba tu. Kwa nini tusisife serikali kwenye hilo? Okay, unaweza kusema sasa serikali ni watakatifu? Hapana. Wana madhambi yao, lakini nina jukumu la kwanza kutoa boriti la injili za uongo zinazopeleka watu kuzimu kabla kuanza kupambana na vibanzi kwenye macho ya watu ambao wana vibanzi wakati kuna maboriti yamekaukia kwenye macho ya watu. Yesu Kristo atukuzwe. Yes, ndio ukweli. Ndio ukweli, ndio ukweli. Kabisa. Okay. Je, ikitokea kwamba labda wananyima uhuru wa kuabudu? Mwanadamu ni kigeugeu. Anaweza akakupa uhuru leo, kesho asikupe. Asipokupa kesho, kuna mahubiri ya Nebukadneza yanayomhusu yule asiyetoa uhuru wa kuabudu. Nayo tutayafungua tena. Tuwe gerezani tuwe huru, tutafungua. Mengine yako kichwani Mungu ameyaweka. Nitakariri Danieli 4 nitaweka hapa. Danieli 2 nitaweka hapa. Neno la Mungu linafanya kazi ni lile lililoko moyoni by the way. Tuendelee. Mlango wa 59 Isaya anasema hivi, miguu yao inakimbia, anasema inakimbilia katika kumwaga damu isiyo na hatia. Tumeshaona kwamba damu isiyo na hatia asilimia kubwa ni mimba zinazotolewa matumboni mwa mama zao na ambazo zimetengenezwa kwa jinsi ya uzinzi na uasherati na kwa jinsi tu ya anasa binafsi. Anaendelea mstari wa 50, mstari wa samani. Mstari wa 8 unaendelea haujaisha. Wa 7. Mawazo yao ni mawazo ya uovu ukiwa na uharibifu za onekana katika njia kuu zao, njia ya amani hawaijui, wala hapana hukumu ya haki katika miendo yao. Wamejifanyizia njia zilizopotoka, kila apitaye katika njia hizo hajui amani. Unaona kwamba ni maneno mengi ya shutumu. Ni maneno mengi ya shutumu, ni maneno mengi ya kemeo, ni maneno mengi yanayofanana na ulimwengu tunaoona, kusifiana wakati watu hawako sahihi. Hivi wewe ni mchungaji, unapata wapi courage? Unapata wapi guts, kifua cha kuona Wakristo wako unakutana nao maofisini Jumatatu, Jumanne, Jumatano wamevaa kama makahaba, Jumapili wamekuletea sadaka. Au wana sare ya Jumapili maalum ya vitenge navyo vya kubana. Alafu unakimbizana na kuambia baraka za Mungu, baraka za Mungu wakati maneno ya Mungu yako wazi hapo. Kwa nini? Kwa nini? Anaendelea. Haya maneno ukiyatafsiri ni mazito sana. Kwa hiyo muda wa kuenda kuyapitia yote kweli sijui kama tunao wa kutosha. Haya machache. Wakati mwingine tunaposoma sura, nitumia muda mfupi huu, ni kama kufungua ufunguo tu. Ikusudi mlango ufunguke watu waingie. Sasa kule kuingia ndani na kuingia vyumbani na kujua kilichomo ndani ni baada ya hapo sasa muda wako utakapokuwa na Mungu wako. Lakini tunayojifunza hapa nayo sio machache. Hicho ni njia ya kwanza kabisa ya kujifunza Biblia, wala sio kusoma Biblia peke yako. Hapana, njia ya kwanza kabisa ni kuhubiriwa. Lakini uhubiriwe na mtu aliye ambaye ana nani? Amejua. Unasema sasa unajua, okay, kuna vitu sivijui lakini kuna vitu navijua vile vile. Yesu alimwambia mwanamke kwenye Yohana 4 akasema ninyi Mnaabudu kitu msichokijua. Sisi yeye mwenyewe kama mmoja wapo na wengi waliokuwa wako katika taifa la Israeli wakati huo. Tunaamini, anasema tunaabudu tunachokijua. Anasema Biblia inasema katika Yohana wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 19, huu mstari maarufu sana kwa mtu aliyeko kanisani hapa ni muda mrefu tunausoma, tuurudie. Anasema hivi, sisi ni wa Mungu na dunia yote hukaa kwa yule mwovu. Ndiyo Biblia inasema hivyo. Yohana wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 19. Oh, amejisifia. Wengine ina maana yeye amejifanya Mungu ndiye Biblia ndio inasema ukitembea katika njia ya Mungu, ukasikia sauti ya Mungu bila kufunga milango, bila kufunga maneno, unasema unaingia katika kundi la sisi ni wa Mungu na wengine wote wanakaa katika yule maovu. Tunaendelea mlango wa 59 Isaya anasema amefanyia njia zilizopotoka na nini. Leo hii kuna haki ya kila mtu. Haki za watoto, haki za wanawake, haki za walemavu. Anasema wamejitengenezea tu taratibu zao haziko kwa Mungu, haziko kibiblia hata kidogo. Mungu kila mtu kampa haki yake. Mungu katupa haki ya kuishi. Haki ya binadamu ya kwanza ni kuishi. Kwa nini watoto wanauawa matumboni? Haki. Haki ya pili ni kumjua Mungu, lakini imefungwa. Leo hii watu wanaishi kama wanyama. Unakuta kichwani mwa mtu. Ngoja nikagusa haka kwa dakika moja. Baada ya hapo nitarudi. Kichwani mwa mtu Mkristo. Kichwa cha Mkristo hakina tofauti na cha mbwa. Sehemu nyingi Mungu anasema ni mbwa. Binadamu. Hakina tofauti na cha mbwa ambaye mbwa mnyama. Fikra zake ni atakula nini? Ataweza kukamata labda mnyama. Yaani ni vitu vinavyohusu tumbo lake basi. Kesho yake haijui, maisha yake ya baadaye haijui, Mungu wake hamjui, hana Mungu. Yaani akili zetu zote zinakuwa katika vitu vya mwilini tu kama wanyama. Shauku zetu ni uvaaji, ni kula, ni kulala, ni kuangalia ma TV, ni kula, basi na mpira, Arsenal, Barcelona, sijui timu hii imeshinda Yanga, upuzi mkubwa. Mungu anasema vile vitu visivyoonekana ni vya milele na vile vinavyoonekana ni vya muda na visivyoonekana ni muhimu kuliko vinavyoonekana. Anasema katika Wakorintho wa pili 4:18. Leo hii watu wamezidi vitu vyao ni vitu vinavyohisia kwenye huu mwili na macho na nini na vinahisiwa tu. Lakini imani katika Yesu Kristo haonekani kwa macho. Hiyo ndio muhimu. Neno lake hili, vitu vyake vingi havionekani. Huwezi kuingia kwenye maabara ukavifanyia utafiti ukavigundua, lakini nasema tunavipokea kwa jinsi ya imani. Na imani yetu lazima ijengwe katika kweli. Sio juu ya uongo. Watu wanaamini uongo, wanakataa kweli. Mwanadamu alitokana na mdudu sijui gani. Ukimwambia neno la Mungu ambalo ndio kweli, anakataa kuiamini. Anaendelea mlango wa 59 mstari ule wa 9 anasema kwa sababu hiyo hukumu ya haki imbali nasi. Anaanza sasa Isaya anaingia kwenye kundi. Anataja mashutumu ya Mungu kwa kizazi, sasa anaanza kutaja matokeo yake naye akijiingiza. So hata Isaya ni kama mhubiri wa kweli. Anasema matatizo sasa. Mungu sana tulaumu hivi hivi na hivi na hivi, maneno ya Mungu. Sasa matokeo yake yako hivi. Mhubiri wa kweli lazima awe sehemu ya shutumiwa, ya kushutumiwa. Anasema sasa anasema hivi, kwa sababu hiyo hukumu ya haki imbali nasi, usihukumu. Anasema hapana, kosa ni kutokuhukumu, hukumu ya haki. Wala haki haitufikirii. Unaona maneno ya Mungu ni haki haki. Twatazama nuru na kumbe latokea giza. Watu wanatafuta baraka, kunatokea misiba. Kunatokea laana. Anatafuta nuru ya Mungu, wokovu, ufanisi, kunatokea matatizo, wanakimbia kwa shetani. Shetani anasema njoo kwa muda. Baada ya hapo utapata nuru ya moto wa milele. Kule kuna nuru pia. Anasema twatazamia mwanga lakini twaenda katika giza kuu. Mstari wa 10 anasema twapapasa papasa kutafuta ukuta kama vipofu, naam twapapasa papasa kama wasio na macho, twajikwaa wakati wa adhuhuri Kana kwamba ni wakati wa ukungu wa alfajiri, kati yao waliowanda tumekuwa kama wafu. Kabla ya kwenda huko mbele, mistari ile ya mistari tuliyopita pale sikupata muda kwa sababu muda kutafakari neno la Mungu kwa muda wa saa moja tuliotumia hapa siwezi kumaliza. Lakini maneno haya mengi Mungu akitaka kutuonyesha kwamba maagano yake yote mawili ni muhimu sawa sawa. Moja ni kama nyumba, huwezi kusema kwamba msingi ni muhimu kuliko ukuta, vyote ni muhimu. Anayanukuu Paulo. Anatumia Biblia kuhubiri neno la Mungu. Anatumia maandiko ya Isaya kuyahubiri mambo ya wakati wake kwenye Agano Jipya. Oh, Agano la Kale limepitwa na wakati. Ndilo linalotumika kuitengeneza Agano Jipya. Tuende katika Warumi mlango wa 3. Warumi mlango wa 3, ule mlango mkubwa sana, muhimu sana kwenye habari za wokovu mtakumbuka. Warumi 3 anasema mstari ule wa Warumi 3 kwenye 10 na ngapi pale? Ngoja tuende pale mara moja. Warumi 3 anasema mstari wa 15 anasema hivi. Anasema hivi Warumi 3:15 anasema hivi, miguu yao imo mbioni kumwaga damu, uharibifu na mashaka yamo njiani mwao, wala njia ya amani hawakuijua. Unaona hiyo mistari unaipata mstari kwa mfano wa 7 anasema hivi. Mstari wa 7 yani tumelinganisha Warumi 3 tulipokuwa tunasoma kwenye 15 pale, alafu tunakuja kuilinganisha ndiyo maneno anayoyanukuu katika Isaya 59:7 anasema miguu yao hukimbilia mabaya. Unaona kwamba ni maneno ndio yale yale. Isaya alikuwa na Paulo anahubiri kwa kutumia Agano la Kale. Miguu yao hukimbilia mabaya nao hufanya haraka kumwaga damu isiyo na hatia. Mawazo yao ni mawazo ya uovu ukiwa na uharibifu zimekaa katika njia kuu zao. Ndio maneno anasema hapa, anasema unaona kwa mfano mstari wa 13 anasema hivi. Mstari wa 15 anasema koo lao ni kaburi wazi, anaongeza maneno mengine. Kwa ndimi zao wametumia hila, na kule tumeona kwamba ananena hila. Anasema sumu ya fira i chini ya midomo yao. Tumetoka kumwona nyoka wa fira. Ni miongoni mwa mijoka mibaya, fira, swira. Hayo ni majoka joka yale ambayo mazito, sio vile vijoka vya kijani ambacho unakuta kama mapambo mapambo. Ni ile mijoka ambayo ikukutemea tu unaungua au unaugua. Unakufa kabisa. Kwa hiyo unaona kwamba maneno hayo ndiyo anayerudia. Anasema kwa mfano mstari wa 7 wa Isaya 59 anasema mawazo yao ni mawazo ya uovu. Ndiyo anakuja anayasoma kwenye mstari wa okay, ni maneno yale yale kimsingi. Ni maneno yale ndiyo anayeyanukuu, kwa maana kwamba lazima tukisoma Biblia watu wanakwenda wanasoma sehemu kwa sababu hajari anasoma kama kutimiza wajibu, hawezi akapata, kwa sababu ukichukua muda, ni kwa sababu hatujachukua muda. Ukichukua muda ukayalinganisha haya maandiko, sehemu nyingi unakuta Agano la Kale linapo linukuu Agano Jipya linalonukuu Agano la Kale, Mungu anakuwa anataka kama kulifafanua zaidi na kuongeza maana ya nyakati mpya. Kwa mfano Yesu anasema mmesikia watu wa kale wakisema usizini, lakini mimi nawaambieni. Anainukuu ile ya kale na imo katika Kumbukumbu la Torati, iko katika Kutoka, lakini mimi nawaambieni hivi. Kwa hiyo unakuta kwamba anaendelea kuikamilisha kilichokuwa kimepungua, ndicho anachokuwa anakimaanisha hapo. Kwa hiyo tuendelee pale tulipokuwa tume na haya maandiko pia, tuende katika Mithali. Yanapatikana katika Mithali 6. Tusiende pale, hatuna muda. Haya maandiko Mungu anaongea na sisi kwa namna nyingi, kwa wakati mwingi, kwa mithali mingi. Maneno haya ya watu wanaotembelea, wanaokimbilia uovu na kufanya nini yanapatikana katika kitabu cha Mithali 6. Naomba nisiende huko kwa sababu muda umeenda. Kwa sababu muda umeenda. Anaendelea, tulikuwa tumefika 10 na Twende 12. Isaya 59:12 anasema hivi. Anasema maana makosa yetu yamezidi kuwa mengi mbele zake na dhambi zetu zashuhudia juu yetu, maana makosa yetu tunayo pamoja nasi na maovu yetu tumeyajua. Katika kukosa na kumkana Bwana na katika kugeuka na tusimtafute Mungu wetu, tukinena jeuri na uasi na kukusudia maneno ya uongo na kuyatoa moyoni. Haya ni maneno mazito yote yale yale. Yaani anaendelea kukilaumu kizazi cha sasa. Leo hii mipango ya wanadamu Mungu hayumo. Wanachokitaka kwa Mungu wanaweza kukipata ni Mungu labda awaepushe ajali, awabariki katika biashara zao basi. Lakini habari ya haki Mungu situambie. Yaani tupe tu habari za baraka na ndicho sio wanachokusikia, ndicho wanachoambiwa. Wanataka Mungu, yaani wanamwambia Mungu tuambie habari za baraka, tupe tubariki, haina shida. Tupe mvua, haina shida. Tupe tufanikishe kazini, tufanikishe vyeo, hamna shida. Tupe kwa tupe mne. Lakini inapokuja habari ya haki na hukumu, kujikana, kumtafuta Mungu, kuacha uovu, kushinda dhambi, Mungu hapa hatutaki. Funga, hatutaki hizo habari. Ndio sababu Biblia inasoma vile vipengele ambavyo vinawafurahisha tu. Vile visivyowafurahisha Isaya 59 hapana. Kanisa baya hilo. La kizamani hilo. La kizamani wakati Paulo ndio anayetumia kuhubiri hizo habari. Basi na nafikiri Mungu akitupa neema neno la Mungu, maana neno la Mungu lisiloisha wakati milele na milele. Yamkini ndio somo la Jumapili. Kusudi tujikumbushe vizuri. Kuna watu wanadhani kwamba neno la Mungu kuna wakati lingine liliisha, kama zamani alikuwa hapendi uzinzi sasa ameshaachilia na ruhusu. Hapana. Neno la Mungu anasema ni la milele. Tutakwenda tuyachunguze maandiko tujue vizuri ili kusudi atakaye kataa kulisikia neno la Mungu ajue kwamba anakataa kusikia sheria ya Mungu ambayo ipo na itaendelea kudumu hata kwenye mbingu mpya na nchi mpya ndio zitaendelea kutumika. Mungu neno lake halitabadilika. Anasema vitu dunia itaondoka, mbingu zitaondoka, lakini neno litabaki hilo hilo. Mungu atabadilisha kila kitu. Kitu kitabaki ni Mungu mwenyewe na neno lake ambayo ndio yeye. Na sisi miili yetu itaondoka, atatuumbia miili mpya. Lakini viroho vyetu vitadumu milele. Na hizi fikra tulizo nazo zitabaki hizo hizo. Yaani ile unajua mtu ni mtu kwenye fikira yake. Basi zitabaki hizo hizo. Atakachobadilisha atabadilisha miili mipya isiyoharibika na kutukumbusha na kutufutia kumbukumbu za nyakati za nyuma za uovu hizi. Lakini kama ni mimi na kujijua mimi ni nani na nini itabaki vile. Ndicho kilichosoma Biblia. Kama kuna kitu ambacho kitabadilika kidogo, maandiko yatakuja kutufafanulia zaidi huko mbele ya safari. Mstari wa 11 anasema, tulikuwa 12, wa 13 nao tumemaliza. Twende 14. Anasema na hukumu imegeuka ikaenda nyuma na haki inasimama mbali sana. Unaona maneno ya hukumu na haki. Hivi vitu viwili, hukumu na haki, dunia inapenda kuvisikiliza? Hapana. Dunia inataka kusikiliza baraka, mafanikio, basi. Hukumu na haki funga. Makanisa yanataka kuongelea habari za hukumu na haki? Hapana. Oh, Mungu hataki tuhukumu. Anasema ni hukumu na haki. Haki ni neno la Mungu. Haki ni sheria ya Mungu by the way. Anasema maneno yote ya Mungu ni ya haki. Hakuna haki nje ya neno la Mungu. Anaendelea mstari wa 15 anasema naam, mstari wa 15 anasema naam, kweli imepunguka kabisa, na yeye auachaye uovu ajifanya kuwa mateka, naye Bwana akaona hayo akachukizwa, kwa kuwa hapana hukumu ya haki. Unajua anachosema hapa? Yeye auachaye uovu anajifanya kuwa mateka. Hii ni Biblia ya Kiswahili. Biblia ya Kiingereza ya King James ambayo hatusemi kwa sababu Kiingereza ni bora kuliko Kiswahili, hapana. Tunasema kwa sababu Biblia ya Kiswahili imetafsiriwa ili kupotosha. Ili kupotosha. Lakini anasema yeye auachaye uovu anajifanya kuwa mawindo. Ni kama anaingia kwenye kinywa cha simba. Sasa anasema amefanya mateka. Ni sawa, maneno yanafanana kwa mateka, lakini mawindo ni mabaya zaidi kwa sababu unaliwa. Leo hii kama ni kanisa likaamua kuhubiri neno la Mungu linachukia. Kama ni mchungaji akataka kuhubiri neno la Mungu, anasema anafanywa kuwa mawindo, anawindwa. Ndicho anachokisema. Hem, turudie ule mstari wa 15 anasema hivi, naam kweli imepunguka kabisa, hakuna kweli na uongo ndio wanaotaka kusikia na kuhubiriwa. Anasema yeye auachaye uovu ajifanya kuwa mateka. Tutumie neno badala ya mateka tuweke mawindo. Kwa sababu ametumia neno prey kwa Kiingereza cha King James. Naye Bwana akaona hayo akachukizwa. Mungu afurahishwe. Mungu akichukia matokeo ya Mungu anapochukia hatupati baraka eti. Hatupati, yani maana yake kuna matatizo makubwa sana.
Sababu Mungu na uhai unaweza kuondoka. Watu waliomchukiza Mungu, akina Kora kwa mfano, kusoma Hesabu 16, aliochukizwa akachukizwa akachukizwa, alifungua nchi ikawameza. Anaweza kaachia moto kawaunguza. Kakuta majeruhi watu mavolcano yakuja akawapiga. Leo hii nchi nyingi zinapigwa, nenda katika nchi ambazo zimejifanya hazitaki kusikiza Mungu. Mavolcano hayaishi. Na Tanzania tukijifanya tunaanza kwenda mbali na Mungu, tukaruhusu mashoga, tukaruhusu uovu, tukaruhusu kila kitu kwa kuiga, utaona kiwango cha mavolcano na majali na mavita na mapigano makubwa yatakuwa ndio maisha yetu ya kila kukicha. Tutaanza kuyaona. Mara unasikia mtu ameenda amejilipua ameua watu 200 kwa siku, ndani ya siku moja. Hivyo vitu akifa tu mtu mmoja amejilipua amelipuka, tukivisikia Nairobi tu tunaogopa. Siku vikija Dar es Salaam. Mji wa Nairobi una kasino nyingi kuliko mji wa Dar es Salaam mara 5. Kasino. Nenda katafute maana ya kasino. Okay. Lakini vizuri pia kutokuyajua maneno. Mungu anasema tuisoma kwenye okay, sehemu nyingi, lakini tuisome sana, tuisoma kwenye mwisho Jumapili. Tuisoma kwenye sura ya mwisho ya kitabu cha Warumi. Anasema Mungu anatutaka kwa habari ya mambo maovu tuwe wajinga. Yaani unakuta mtu kuna mtu mwingine unaweza kumwambia maana ya neno kasino hajui. Wao wanasema huyu mshamba hajui maana ya kasino. Maana yake hajawahi kwenda. Anasema unapojiona hujui maneno ya uovu mengi kwa Mungu, anasema ndio vizuri, unakuwa mjinga kwa bali. Yaani unajikuta kuna staili za kucheza za uovu uovu, sijui za kusasambua. Kuna kitu inaitwa si kigodoro. Nani anajua ngoma ya kigodoro ni nani? Kuna mtu asiyejua? Naomba anyoshe mkono. Asiyejua kigodoro. Mungu anasema tusivijue hivyo upuuzi vyote hivyo. Lakini kwa habari ya kweli ya Mungu anasema iweni na busara kama nyoka, lakini iweni na wapole kama hua. Yaani kuna vitu vizuri tuwe juu, vibaya tuwe chini. Tutaliona siku ya Jumapili kama Mungu atatupa neema ya kufika huko. Mstari wa 16 anasema akaona ya kuwa, kwa hiyo tulione mstari wa 15 mstari wa kusisitiza sana. Mtu anayejitenga na uovu, hata atokee kijana, tuseme vijana wanaosoma sekondari, akatoka kijana ambaye hajiingizi kwenye uvuta bangi, ushoga. Leo hii watu wanafanya ushoga kwenye vikundi vya ujambazi na uhuni vingi viko mashuleni. Sawa? Akatoka kijana mwema mtaratibu. Sawa? Vijana wenzake, wanafunzi wengine wanampenda. Watamfanyia kitu mbaya. Wakati mwingine sina kumbuka wakati kwa sekondari kuna mtu alienda kwa sababu hiyo hiyo hizo za haki haki. Bahati nzuri sikuwa mimi, lakini nilikuwa kwenye hali ya kutafutwa hivyo hivyo. Walienda wakamwaga nani upupu kwenye kitanda chake. Tulikuwa tunasomea shule ambayo pembeni kidogo kuna shamba mapoli ya upupu. Kizunguzi sekondari, shule ya sekondari ya Kilosa. Kuna upupu mwingi sana. Wakaumaga ule unga mpaka godoro ikawa kama la hudhurungi, kahawia. Bwana kwa hatari. Anasema kwa sababu ya mtu unakuwa mwema, watu wanakutengenezea, wanakufanya uwe mawindo yao, wanakuwinda. Anasema huniwinda mchana na usiku. Daudi anasema ili wananiwinda ili kusudi wanitege wanikamate. Mungu anachosema unawafanya mawindo. Leo hii usiogope kuwa mawindo hata kama ni jirani zako. Leo hii ukiwa unapita sehemu ukae kwenye vijiwe, ukaongea ile mipira, ukaongea uovu, ukafanya nini, unaonekana ni mtu muovu, mbaya. Maana lakini kama watu wanapata msiba niko pale na wasaidia, kama mtu anapungukiwa na kitu nikampa, kuna haja gani sasa nikae kwenye kijiwe nianze kuongea upuuzi? Anasema heri mtu asiyekaa katika mabaraza ya watu wasio haki, wale kaa katika nani kwenye Zaburi ya kwanza. Katika mabaraza ya watu wasio haki au katika makao ya wasiomcha Mungu. Mistari ya mwisho sasa tufunge funge sasa. Ni mingi, ni kwa hiyo nafanya tu kuikatiza. Neno la Mungu ni vigumu sana na sijagusa mistari ya nje. Ambaye inairisha Isaya kwa undani. Kwa sababu muda hatuna. Hii sura ongeza kuniambia tungesubiri masaa matatu ndio tungegusa zile kweli nzito. Lakini saa moja inatutosha. Kuna mtu ambaye hapati saa moja mwaka mzima, saa moja kwa wiki na masaa 4 kwa wiki, jumla yake yanatutosha kumjua Mungu kuliko kutokujua chochote. Mstari wa 16 Anasema akaona ya kuwa hapana mtu, akastaajabu kwa kuwa hapana mwombezi. Mungu anasema, wewe niseme nichukue muda dakika chache ili ni labda nifungie katika hili. Mwombezi ni mmoja tu. Leo hii makanisa yametengenezwa. Kuna mwombezi anaitwa Bikira Maria mwanadamu. Ana mwombezi wetu si Mtakatifu Rafaeli, Mtakatifu sijui nani. Waombezi wengine sijui tunaombewa na mchungaji. Mwombezi anasema mwombezi wetu ni Yesu Kristo peke yetu, peke yake. Ni Mungu kwa sababu hawa wenyewe anasema nao ni wachafu. Mungu hajatuzuia kuombeana. Lakini mwombezi ambaye anafikisha hoja zetu mbele ya kiti cha enzi ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu mwenyewe. Anasema yeye mwenyewe ndiye aliyejigeuza akawa mwombezi kwa sababu aliona hakuna mwingine mwenye uwezo huo. Leo hii watu wamechafua, wamechukua kila kitu, kila mtu anaweza kuwa mwombezi wa watu wengine. Naomba ieleweke kwamba hana maana ya kule kuombeana kwamba unamwambia mwanao anaongelea kile kitu kinaweza kukutoa katika hizi dhambi na hukumu akakufikisha katika kiti cha uzima wa milele. Ni Mungu tu peke yake. Anataka kusema kwamba hakuna mwanadamu mwingine, hakuna kiumbe kingine. Ni Mungu mwenyewe anasema alistaajabu, anasema yani dunia yote imeomba lakini ikabidi achukue hilo jukumu mwenyewe. Basi ndo anasema mstari wa 16, mkono wake mwenyewe ndio uliomletea wokovu mwenyewe. Leo wokovu hauko kwenye mkono mwingine, hauko kwenye kitu kingine, uko katika Mungu Baba, Mwana na Mtakatifu kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Ndicho anachokisema. Anasema kuna watu wengine hapa? Hapana. Amesema huyu hii tu peke yake. Anaendelea mistari inaendelea pale anasema akastaajabu, okay, mistari mingi tu, lakini mstari wa 17 anasema katika kuleta wokovu anafanya na haki. Mungu anafanya vyote viwili, anatupa wokovu, anatupa na haki. Mstari wa 17 ni mistari mizito sana, anasema hivi: akajivika haki kama dirii kifuani. Mungu tabia yake ni haki. Sehemu nyingine Mungu anasema mimi ni wivu. Na hapa tunaona ni tabia yake. Oh, tabia mbaya ya wivu. Mungu anataka tuwe na wivu wa Mungu. Na nitakuja kuihubiri. Leo hii wachungaji wanahubiri uzinzi na uasherati kwa waume na wake, eti waume wabaya wanaonea wivu wake zao, sio wake wanaonea waume. Mke na mume ukitaka kuwa na wivu 200%, ukiona haitoshi fikisha na 700. Mungu ndicho anachotaka. Hata ukisema sitaki nimuone, anasema anamfanyia hivi mwenzake, anasema ni sawa. Paka uruhusu wewe. Kama ni mke mruhusu mume, kama ni mume uruhusu mke. Wewe wa pili ndiye anasema wewe huna mwili juu ya huna haki juu ya mwili wako na yeye hana haki juu ya mwili wako. Ndicho anachosema Mungu. Sasa ukimruhusu unasema anakuruhusu, wewe unaenda unalewa alafu ikifika saa 8 njoo, sawa. Hayo ni dhambi by the way. Lakini una haki ya wivu kabisa kibiblia, na ndiyo sababu watu wengine wote hawawezi kufundisha hiyo kwa sababu hawasomi Biblia. Mstari wa 18 anasema kadiri ya sijamaliza. Anasema 17 anasema akajivika haki kama dirii kifuani na chepeo cha wokovu kichwani pake. Ama maandiko sina muda, tunaweza tukasoma, yanapatikana katika Waefeso mlango wa 6 mstari ule wa yanapatikana katika Efeso 6 pale. Mstari nafikiri kwenye 15 pale. Anasema tujivike zana za Mungu, zana za vita za Mungu, tujivike sijui chepeo ya haki, tujifunge mkanda wa haki, chepeo ya wokovu na nini. Ndiyo unaona kwamba Biblia inaongea yote. Tumetoka kuona Biblia hapa sura 59 inaongea na sura 50 ya Isaya inaongea na Warumi 3, sasa unaona inaongea na Waefeso 6. Ndiko kusoma Biblia kaielewa. Sasa sina muda wa kwenda huko, ngoja nikamilishe hii hoja. Kwa sababu tutakuja kuiona kwenye Waefeso 6. Umeshapapata kwenye Waefeso, si ndio? Waefeso 6. Umepata ni mstari wa ngapi? 15 hivi eh? 14 na kuendelea. Ana hizo zana zote za Mungu anazivaa Mungu na zana anasema tuzitwae zana za Mungu. Mungu akivaa haki na sisi tuvae haki. Mungu akivaa wokovu na sisi tuvae wokovu. Kwa sababu tutakuwa tunakaa katika mbingu moja eti. Anaendelea anasema mstari wa 18 okay, mstari wa 17 mwishoni anamaliza anasema na chepeo cha wokovu kichwani pake akajivika mavazi ya kisasi. Biblia ya Kiswahili inasema, Biblia nyingine ameandika kiasi. Kuna mtu ambaye Biblia yake imeandikwa kiasi.
Kama imeandikwa kiasi saisha ni makusudi ya kukoseshwa, ni kisasi. Anasema akajivisha kwa sababu anasema kwa King James anasema the robe of vengeance. Vengeance ni kisasi. Mungu kazi yake anasema kisasi ni changu. Nenda kasome Kumbukumbu la Torati 32 pale. Anasema Mungu ukifanywa kitu chochote kile. Labda katika kujilinda mtu amekutangulia, lakini kama mtu amekutendea dhambi ukawa hujatokeza kushikwa na ghadhabu kumlipa pale pale, usitafute muda tena kwenda kufanya kisasi. Anasema mwachie Mungu. Yeye ndo ajivika vazi la kisasi. Kwa hiyo na unaona kwenye Agano Jipya Paulo anasema mjivike mavazi ya Mungu yale, haki kama Mungu nini, lakini hajatuwekea vazi la kisasi mle. Halimo kwenye, nenda kasome kwenye nani Waefeso 6 pale. Yale mavazi yote chepewa haki na mkanda wa nani wa nini wa miguu iliyo tayari kwa injili na nini, vyote tumevalishwa, lakini kitu ambacho hatujavalishwa ni vazi la kisasi. Na anaendelea mbele, akajivika mavazi ya kisasi, yawe mavazi yake, naye akavikwa wivu kama joho. Mstari wa 19, kadiri ya matendo yao kwa kadiri hiyo hiyo atawalipa ukali kwao wampingao, malipo kwa adui zake. Mungu naona kwamba baadaye, naomba hii sura nifungie tu hapa. Lakini naona kwamba Mungu pamoja na kutupa wokovu na haki, amechukua jukumu la kuleta haki na kulipa waovu sawa sana matendo yao, ndio anachokisema tangia mwanzo, na kuto kuwabariki tumeona tangia mwanzo pale mistari inayomalizika 21 tulishausoma pale kidogo. Anasema mstari wa 20 anaishia katika ukombozi. Mstari wa 20 anasema na mkombozi atakuja Sayuni kwa waachao maasi yao katika Yakobo. Na nini inaonyesha kwamba sasa Mungu baada ya kuona watu ni wachafu, akaona kwamba hakuna mwombezi, akasema sasa mwokozi atakuja ambaye ni Yesu Kristo, na ndiyo injili yenyewe. Ndio injili za Mathayo, Marko, Luka, Yohana na Biblia yote nzima. Unaona kwamba tayari ameona udhaifu wetu, ameonyesha ubaya wetu, ameonyesha kwamba hatubariki. Baada ya hapo anatupa mwokozi ni Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante tena kwa sura ya 59 kitabu cha Isaya. Yote Mungu yaliyonenwa ukatukumbusha Roho Mtakatifu tulalapo. Na wote waliosikia, wote tuliosikia mioyo yetu Mungu, maneno haya yakafanyike amani, yakafanyike matumaini na uzima na wokovu. Baba, bariki kila mmoja aliyejihudhurisha, bariki njia zetu, bariki kazi zetu, bariki biashara zetu. Mungu tuongoze pia kukukumbuka sio kila tunapokutana hapa, lakini hata tunapokuwa tuko mbali na hapa Mungu. Uendelee kutukumbuka, kutukumbusha Baba kwamba wewe uko pamoja na sisi tulalapo na tuamkapo. Tukusanye tena wakati mwingine. Bariki wote wanaotawanyika na kwenda mbali jioni ya leo. Uongoze vyombo vya moto vinavyowapeleka. Bariki familia zao, nyumba zao. Mungu naomba katikati yetu utuondolee mashaka katika mioyo yetu. Utuondolee hofu Mungu, utuondolee magonjwa mtakatifu wa mbinguni, utuondolee kukata tamaa, bali ukatujaze haki yako, ukatujaze matumaini yako, ukatujaze baraka zako. Tunaona kwamba Mungu tukiziacha dhambi zetu tukakuangalia wewe Mungu, sio kwamba tutakuja kwa ajili ya wokovu wako, umeshatupa wokovu kwa jina kwa jinsi ya imani, lakini utatupa na baraka zako Mfalme katika kula, kunywa, kuishi, kulala, kuamka na kutenda matumaini ya mapenzi ya kazi yako Mfalme. Tunakushukuru Mungu wetu, ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaamini kupokea. Amen.